Baba, usinitolee macho. Historia yako wewe na mama yangu mzazi marehemu nimepewa na mjomba mzee Msegena. Japo ilikuwa ni mbaya kwa upande wako, ilikuwa ni historia ambayo inazungumzia ubaya kwako, lakini mimi hayo yote sijali, ili mradi tu kaniambia baba yangu yupo na mimi nimeamua kukutafuta leo, nimekupata. Nataka niishi na wewe baba, ni enjoy ubilionea uliokuwa nao baba yangu.
Unajua wewe na mjomba wako mzee Msegena nyie ni wehu. Mzee Msegena ni mwehu na wewe pia kijana ni mwehu. Mzee Msegena ameshindwa kuwa na busara ya kukwambia ukweli kwamba mimi sio babako mzazi. Aende akakutafutie babako mwingine. Mimi sijawahi kumiliki mtoto mwenda wazimu kama wewe. Alafu kijana, sometime hebu wewe unakaa basi unafikiria vitu mara mbili mbili kabla hujafanya. Umefanya maamuzi ya kijinga sana. Wewe unaambiwa na mtu eti huyo ndo babako. Hivi unavyojiangalia wewe na hayo makobembe usoni, mdomo wa ndege hondo hondo, wewe mlamba mwiko, unavyoona wewe ulivyo hivyo, unaweza kuwa na baba smart kama huyu eh? Eti nakuuliza, unaweza kuwa na baba smart kama huyu?
Alafu na wewe jamaa, ungekaa kimya basi, kwa sababu mimi sijakufuata wewe, nimemfuata baba yangu Hamdala Kiuno. Sasa wewe unavyokuwa unashobokea shobokea vitu ambavyo havikuhusu, hiyo ni ntakuntaku, mtoto wa kiume. Punguza ntakuntaku wewe.
Acha matusi kijana dogo, acha matusi katika nyumba yangu, sitaki kabisa. Tuheshimiane. Kwanza nikuombe tu, ombi langu ni moja, naomba utoke katika nyumba yangu. Toka katika nyumba yangu.
I say, baba, unanifukuza mtoto wako mwenyewe ulionizaa.
Dogo, unajua sisi tunaweza tukachukua sheria mkononi, tukakuua hapa, baadaye tukasema alikuwa ni mwizi, jambazi, alikuwa anajaribu kumvamia bilionea, tukamuua. Hatutakuwa na kesi kwenye hilo wala mjadala. Ni heri uondoke kwa usalama wako. Toka kwenye nyumba ya bilionea Hamdala Kiuno, hakutaki na kashakataa kwamba wewe sio mtoto wake. Unataka nini sasa kijana?
Alafu wewe mwanangu, lazima wanakugusa.
Matusi hayo aisee.
Wewe wanakugusa kwa sababu nilishakwambia kwamba huu mchongo haukuhusu mwanangu. Kaa kimya. Mimi naongea na mzee Hamdala Kiuno, sio wewe.
Wewe unajua mimi ni nani lakini wewe?
Mimi sijui wewe ni nani bana. Kwanza sijakufuata wewe. Wewe ni nani hapa bwana? Hapa ni nyumbani kwangu mimi. Hapa ni kwa baba yangu hapa. Hizi mali zote haya majumba ni ya kwangu, ni urithi wangu haya. Wewe vipi bwana, wewe acha kuniletea mambo yako.
Wewe kijana ondoka.
Fadha, mimi hapa siondoki.
Bosi, nakusikiliza wewe. Amua chochote mimi nitakifanya. Kama kumshuti ni mshuti tummalize kabisa, kwa sababu this guy he's going to be a big problem in our lifestyle. Atatusumbua sana huyu. Kijana, I'm just giving you a last chance. Make your own decision. Decision is yours. Either nikubadilishe jina sasa hivi hapa uitwe marehemu au uondoke katika nyumba yangu.
Mzee, mimi maamuzi yangu nadhani unayajua. Hadi kutoka huko nilikotoka kufika hapa. Maana yake maamuzi yangu ni kwamba nimekuja kwa baba yangu na mimi kuondoka hapa siondoki. Hapa ni kwetu mimi. Mimi hapa siondoki mzee.
Bwana Sam, kazi kwako. Fanya unachoweza kukifanya kijana, aondoke.
Aise, hii sura sio ngeni sana machoni mwangu. Kama nakufahamu hivi, wewe si Gulam wewe bilionea.
Bila shaka ni mimi IGP, ni mimi Gulam, wala hujanifananisha.
Bilionea Gulam, tajiri. Vipi mbona umenyafulika hivyo kama kuku mwenye mdondo, kulikoni?
Historia yangu ni mbaya sana kamanda. Sipendi kuisimulia kwa sababu inazidi kunipa maumivu tu moyoni. Kiufupi ni kwamba nimefilisika na hazina niliyobaki nayo ni moja tu, nayo ipo katika mikono ya bwana mmoja tajiri, na nilichukua pesa yake milioni 10 na nikaweka rehani hiyo nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 200 kwake, lakini hadi leo hii sina uwezo wa kuipata hiyo milioni 10 kwenda kumpatia yule bwana ili anipe nyumba yangu. Full document, kila kitu anacho. Sasa deadline imebaki siku 2 tu, na nikikawia kupeleka hiyo pesa maana yake ni kwamba yule bwana ile nyumba anachukua bila kupata chochote. Sasa nilikuwa naomba afande mnisaidie katika hili. Twende kama inawezekana tumwambie yule bwana ile nyumba nimuuzie tu moja kwa moja milioni 200.
Sasa leo ndo nimeamini kwamba pesa ni sabuni ya roho. Pesa hutakatisha. Kwa sababu Gulam hukuwa hivyo, ulikuwa na mvi fulani hivi za kumeremeta. Halafu kichwani hukuwa na mvi nyingi hivyo. Mvi zimeongezeka kwa sababu ya hali ngumu ya maisha. Sicheki kwamba yanachekesha ni mazuri, hapana. Ninaumia na mimi pia.
Sasa mimi nitakusaidia kwa uwezo wangu, haki yako uipate, lakini wewe mwenyewe pia unatakiwa kwenda kuzungumza na huyo mtu friendly, kamuombe kwamba bwana we, mimi hii nyumba nimeamua nikuuzie moja kwa moja, nipe fedha milioni 200 tumalizane. Kwa hiyo atakata milioni 10 kwenye 200, atakupa pesa iliyobaki, ama umpunguzie zaidi kwa punguzo ili apate moyo wa kukupa pesa iliyobaki. La sivyo, tarehe ikifika deadline, kisheria yule bwana ana haki ya kuchukua mali yako tena bila wasiwasi kabisa.
Ndio maana nimekuja kukwambia mapema hili IGP kabla ya tarehe ya mwisho haijafika. Kwa hiyo nitakwenda kuzungumza naye, alafu kama akikataa basi nilikuwa naomba kisheria zaidi mnisaidie katika hili. Haki yangu nitadhulumiwa, na hicho ndio kitu cha mwisho ambacho nakitegemea kwenye maisha yangu. Kama nitafeli hapo basi ni heri nijiondoe tu katika ulimwengu huu wa dunia.
Sawa, nenda kafanye biashara na huyo bwana, halafu utaniletea majibu.
Sawa.
Ama kweli kosa pesa, filisika ili tuone uhalisia wako. Sasa huyu ndo gula mwenyewe. Ndevu zimechomoza, zimeachana nafasi kama msitu wa Igita. Hello.
Mke wangu Mama Ngunga, mimi natoka kwenda kutafuta riziki huko mgodini. Kwa hiyo naomba sana mniombee. Najua mnazifahamu kazi za mgodini, mguu nje mguu ndani. Kwa hiyo mniombee nirudi salama nikiwa na chochote kitu.
Sawa baba, mimi sichoki kukuombea. Nitakuombea kila siku, ubaki salama, urudi ukiwa salama, tena uende ukafanikiwe, urudi hapa na mapesa mengi mengi, ili hao wanaokudharau huko baa siku moja waje wakuheshimu.
Amina. Na nyie pia mbaki salama. Kwa heri.
Sawa baba. Lakini mme wangu, si ungeenda na Ngunga jamani, naye akajifunze mambo ya mgodini.
Nini tena? Ah, huo mlenda huo achana nao.
Jamani, atajikaza huyu pia ni mwanaume.
Bana, mlenda huo hautaweza zile kazi za kiume. Oya, shemeji anaondoka saa ngapi mwanangu? Maana nimechoka, nataka nilale. Unajua jana sijalala, nimekesha klabu kule. Na usingizi kinoma hapa.
Kuondoka labda hapa uondoke wewe Kitundu. Hapa utaondoka wewe kwa sababu huyu naishi leo analala hapa.
Unajua mwanangu Shemtoi siku hizi miayusho kinoma mwanangu, unaniuzi kwa sababu unapenda kujiamulia mambo. Sasa mimi naenda kulala wapi saa hizi mwanangu? Ungeniambia toka mapema mimi nitafute sehemu ya kwenda kupoa. Unakuja kusema dakika za jioni saa hizi usiku eti analala. Sasa mimi nitaenda wapi? Nitaenda kulala wapi? Nilale nje ng'atwe na mbu mwanangu?
Asha, mbona kama unabweka sana mjomba, kwani vipi?
Usiseme kwamba nabweka mjomba. Nimekuuliza swali kishikaji kwamba mimi saizi naenda wapi? Naenda wapi saizi usiku? Alafu kibaya zaidi nimechoka mwanangu. Nimekesha baa, nimeshinda pale nahudumia wateja hadi jioni. Nimerudi nyumbani nije nipumzike mwanangu, ili mradi kesho niende tena jobu. Mwanangu naniambia tena shemeji analala. Sasa mimi nitaenda kulala wapi mwanangu? Nitaenda kulala wapi mwanangu? Nakuuliza, nijibu basi.
Asha, mbona makelele tena mwanangu? Si tuongee kawaida tu, mbona mimi nakushikia hapa? Makelele yote hayo unataka kumfaidisha nani? Alafu shikiliza mjomba. Mimi huwa naheshimu sana shemeji akija hapa. Alafu mimi huwa siongeagi. Nafungua tu mlango natoka zangu nje na kutumia meseji nakwambia vipi analala au anaondoka. Unaniambia analala. Naenda zangu kutafuta sehemu na poa. Sasa wewe vipi, mbona kama utaratibu haujui mshikaji wangu?
Yaani issue sio kwamba utaratibu siujui mjomba. Wewe unanistukiza sana mwanangu, kwa sababu mimi huwa nakwambiaga mapema kwamba oya mjomba, leo shemeji yako anakuja, jipange kisaikolojia, anaweza akalala au akaondoka mapema kabisa, tena mchana kweupe. Lakini wewe mwanangu, saa 3 za usiku demu huyo kaja ghafla tu unaniambia analala. Sasa nalala vipi? Na mimi nishakwambia, na wewe unajua kabisa ratiba zangu kwamba jana mimi sijalala, nahitaji kupumzika leo. Mimi ndio maana masuala ya kushia geto kwa kweli siwezi. Siwezi kushia geto kwa sababu naumia moyoni.
Baby, unajua mimi nimechoka eh?
Najua ndio.
Nimechoka sana kwa kweli, naomba bana malizane haraka, mimi nataka nilale. Oya mwanangu Kitundu, shikilia lango hilo mwanangu upenye. Shemeji yako kachoka kama unavyoshikia. Sio vizuri kwanza kugombana mbele ya shemeji yako. Vitu wakati utaratibu unaujua kabisa kwamba mtu akija na demu yake anapaswa apishwe, ajimwaemwae kwa raha yake. Mimi huwa nakupishaga bila maneno mengi sana, naondoka. Wewe nenda katafute sehemu ya kupoa bwana. Haijalishi demu kaja saa ngapi. Utaratibu unajulikana. Wote tunalipa kodi hapa.
Na wote lazima tupate ile kitu roho inapenda.
Hamna noma mwanangu, mimi napenya, lakini si umeamua kunifanyia unyabumbu. Tingta tingta mwanangu, mimi sina noma, napenya. Shem, good night.
Abe, Nawe pia.
Karibu sana Guram. Nadhani ndio umeleta ile pesa yetu eh? Hapana bosi, bado sijafanikiwa. Guram, na siku zimeisha ujue, imebaki siku ya kesho tu. Kesho kutwa ndio siku ya deadline, ambayo ndio siku ambayo tumekubaliana kwamba pesa zangu ziwe tayari zishalipwa ili nikukabidhi document ya nyumba yako. Sijafanikiwa bosi. Ilikuwa ni ngumu sana kupata kiasi cha pesa kile ambacho ulinikabidhi. Kwa sababu matatizo yalikuwa mengi sana kwa kweli. Nimeshindwa, na ndio maana nimekuja leo hapa tuzungumze biashara nyingine mpya. Hatuwezi tukazungumza biashara mpya wakati ya mwanzo bado hatujamalizana bana. Unataka nikupe pesa nyingine Guram? Hapana, ni biashara mpya lakini inalenga biashara ya mwanzo. Ulinikabidhi pesa milioni 10, mimi nikakukabidhi nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 200 kama rehani. Nimeshindwa kuzipata zile pesa zako, basi nikaamua kabla siku hazijakwisha, masaa hayajaenda, nirudi kwako nikwambie kwamba basi tufanye biashara ya moja kwa moja. Nikuuzie ile nyumba, ukate pesa niliyochukua, halafu nimalizie pesa yangu nyingine. Unajua wewe Gulam ni mbumbumbu eh?
Kivipi bosi?
Wewe ni mbumbumbu kupitiliza. Kwa hiyo unataka nikupe milioni 190 ukitoa zile 10, si ndio?
Ndio maana yangu hiyo kabisa.
Ili nyumba niwe nimeinunua. Mjinga kweli wewe. Hivi unajua siku ya kesho na kesho kutwa ikipita ile nyumba inakuwa ni yangu?
Haijakaa sawa hiyo.
Ndio makubaliano yetu, tulikubaliana hivyo. Kama utashindwa kurejesha pesa ndani ya siku ambazo tumepangiana, tarehe ile ambayo tumekubaliana, basi nyumba inakuwa ni ya kwangu kwa pesa hiyo hiyo milioni 10. Sasa vipi nianze kufungua biashara mpya ya kutoa pesa marundo rundo milioni 190 wakati nyumba nina uwezo wa kuichukua kwa milioni 10? Siwezi kufanya huo ujinga. Guram, it is better huu muda ungekwenda kuutumia kutafuta kiasi cha pesa ninachokudai, ili mradi tu kesho tuje tumalize biashara ya mwanzo kwa kulipa pesa zangu nilizokupa kwa makubaliano maalum, ili tuanze hiyo biashara mpya kama nitakuwa tayari, kuliko kukaa hapa kutoa mimacho kama bundi mwenye utapiamlo, kama umekula magimbi umevimbilwa, unapoteza muda wako bure tu. Hamdala Kiuno, mimi ni mwanaume mwenzako, na ukiona mwanamume kaja kukuomba msamaha, kaja kukuomba msaada pia, ujue kakwama kweli kweli. Na kuomba tena kwa mara nyingine, nipo chini ya miguu yako, naomba unisaidie katika hilo. Hiyo itakuwa ni biashara ya kifala Gulam. Go and find my money. Kalete pesa zangu, acha kubwabwaruka hapa, sitakusaidia kwa lolote mimi. Mimi nachukua nyumba kwa milioni 10 ile. Acha ujinga ujue. Nenda katafute pesa zangu, niletee pesa zangu hapa. Tukishamaliza kulipana ile biashara ya mwanzo, ndio tuanze kuzungumza biashara ya pili. Biashara ya mwanzo ina mkataba maalum na lazima mikataba tuliyoandika na makubaliano yafikiwe. Baada ya kufikiwa makubaliano, basi tutafanya biashara nyingine. Hebu ondoka bwana. Ondoka ofisini kwangu wewe. Mjinga yule. Anataka nimpe milioni 190 wakati najua kabisa hana uwezo wa kulipa milioni 10 ya mwanzo. Na kama akishindwa kuilipa ile, maana yake ni kwamba nina uwezo wa kuichukua ile nyumba yake kwa milioni 10 tu. Mwehu huyu, mwehu kupitiliza. Sasa ndo life gani la kifara? Mwisho nije ning'atwe na mbwa humu barabarani nife. Nife kabisa kwa sababu ni ujinga. Sasa mtu saizi saa 6 usiku niko mtaani, hata pa kwenda sina. Mtu anaingiza mademu usiku na usiku, jamani, ingiza mademu. Hata kama ni kurusha teko na rusha teko usiku, jamani, mbona mtu anafanyia na hivi? Lakini huu ni ukatili wa kijinsia huu. Acha nipambane tu nitafute hela, nipange geto langu mwenyewe kuliko kukaa geto na mtu ambaye anaendekeza umalaya kila siku. Kwa hiyo bosi, hii maiti tunaipeleka wapi? Nipige simu polisi tuseme kwamba kuna tukio la mauaji, ama tunaizika wenyewe kisirisiri? Hiyo tunazika wenyewe kimya kimya, hiyo hakuna haja ya kushirikisha polisi. Huyu kijana ni mjinga, angenisumbua sana. Kwanza ni mchawi.
Lilikuwa linatia kelele hapa baba. Sasa nilikuwa nashindwa kuwa huru. Hata yule binti kanikimbia hapa kwa sababu yake. Ujinga ujinga mtupu. Huyu tuzike, tunamzika wenyewe huyu. Tusubiri giza liingie kidogo, halafu tutampeleka kule msituni tutamfukia. Haya jamani, tuendelee kutaptap na kushare live. Japokuwa usingizi wanshika, lakini hakuna namna hapa. Ni kukomaa tu hadi majogoo, hatoki mtu hapa hadi kieleweke. Tap tap, share live, tuma gift. Kama gift huna basi tap tap, usinitolee macho, mie sijaja kuuza sura hapa. Tap tap, gusa plus hapo, ni follow uendelee kupata vitu kemkem kutoka kwangu. Huyu anaitwa Jafari Kipinda anasema, we Zumbe, hebu toa mindevu hapo, babu zima hovyo TikTok hadi usiku wa manane, kwani hujaoa? Nimemuoa mama yako, mjinga wewe. Nishamuoa mama yako, afu nikiona unanzoea sana katika live yangu na kubloki. Mwambieni huyu, mie sichelewi kumbloki mtu. Sitaki ujinga kabisa kwenye live yangu. Nahisi ni mgeni huyu, anjui vizuri. Mwambieni ujinga sitaki kwenye live yangu. Kama huwezi kukaa kwenye live yangu ondoka, kwa sababu sijakuita. Ni shobo zako mwenyewe kuja hapa. Sasa kuja kunitilia fujo mie kwenye live yangu. Nitakutukana mitusi 150 alafu nikubloki. Mjinga we. Kaandika tena eti kwamba mama yangu hawezi kuolewa na babu mjinga mwenda wazimu asiyojielewa kama wewe Zumbe. Aibu, aibu, aibu tu. Aibu utaona wewe, kunyangishi wewe. Aibu utaona wewe na ukoo wako, sio mie. Jinga wewe. Tena na kubloko sasa hivi hapa. Huyu nani Kitundu anasema achana naye huyo mshamba. Anatafuta kiki katika live yako, usimjibu, achana naye. Simjibu saizi fala huyo, anatafuta kiki. Kiki mie sitaki. Jamani, naona usingizi sasa wanza kunishika. IGP, nimejaribu kumuomba yule bwana kwa kila hali na uwezo wangu. Nimemuomba, nimempigia magoti, lakini hakutaka kunielewa. Amesema kwamba haiwezekani kwa sababu tayari tunakaribia kumaliza mkataba ambao tulikubaliana. Na akasema kwamba kama mkataba utaisha halafu sijarejesha zile pesa ambazo alinipa, basi ana uwezo wa kuichukua ile nyumba kwa kiasi hicho hicho cha pesa milioni 10.
Oho, sasa hapo cha kufanya, maana suluhisho lilikuwa ndo hilo tu kwamba ukazungumza naye, kama angekubali kufanya biashara basi mngefanya biashara, lakini kama kakataa, maana yake ni kwamba ana uhakika kwamba hiyo pesa huwezi kumlipa kwa siku hizi zilizobaki. Ndio maana kakataa, akajua utashindwa kulipa hiyo pesa na nyumba ataichukua kwa kiasi hicho hicho cha pesa ambacho alishawahi kukupa. Sasa hapa cha kufanya, tutafute pesa milioni 10 hiyo, tuitafute haraka kabla muda haujaisha, tumpelekee, ukomboe ile nyumba, halafu sasa ndio utafanya biashara ya kuuza hiyo nyumba ili urudishe pesa hizo ulizochukua.
Sasa swali ni kwamba kamanda, tutaipata wapi hiyo milioni 10? Kwa sababu mimi mwenyewe nimehangaika milioni 10 mwezi mzima huu sijaipata. Sidhani kama tunaweza kupata kwa siku hizi mbili zilizobaki.
Kuna kampuni kibao zinakopesha pesa. Nenda katafute hiyo pesa milioni 10, kopa, nyang'anya, nenda kakomboe nyumba. Ukishakomboa nyumba hiyo ya milioni 200, basi tutatafuta mteja, tutauza hiyo nyumba, halafu tutalipa pesa za watu ulizokopa.
Wazo zuri sana kamanda. Basi mimi nilikuwa na kuomba unisaidie kupata sehemu ya kwenda kukopa hiyo pesa, na pia naomba unidhamini, na kama ikiwezekana pia utanisaidia kufanya biashara ya ile nyumba ili tulipe hizo pesa za watu.
Ni sawa, hamna shaka.
Hapa panafaa. Hapa panafaa kabisa, kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye atakuja kugundua kwamba hapa kumefukiwa mtu. Ni ngumu sana hadi mtu atoboe afike huku msituni ajue kwamba hapa kumefukiwa mtu. Ni kivumbi na jasho. Panafaa sana. Acha nichimbe hapa hapa.
Sasa haya mauzauza mimi ndo siyapendi haya mimi bwana. Haya mauzauza ndo siyataki kabisa kuyasikia kwenye maisha yangu. Sasa mtu yuko wapi sasa? Mwili uko wapi hapa jamani? Mbona unataka kuniletea tena mambo ya mauzauza? Mtu nilimweka hapa, mtu kafa tena kaenda wapi tena kayeyuka jamani? Ah. Aise, tangu nzaliwe mimi sijawahi kuona tukio la kimizungu kama hili. Hii ndio siku yangu ya kwanza kuona vitu vya ajabu ambavyo sijawahi kuviona kwenye maisha yangu. Na sehemu yenyewe ishaanza kutisha maskini. Hapa sio pa kukaa tena, hapa niondoke.
Nitafuga mbwa wa meno makali. Ah, Ojalima. Ojalima. Ai, nitabandika kibango hapa hatari. Ojalima. Ojalima. Ni tajiri komando, ngongongo anodi na rambo, bombombo akulinde Ojalima. Ojalima. Ah, wewe Ojalima wangu, wewe kipenzi changu, nakuona. Jana tumemlacha mtu nje. Tumekesha tunaosha taka. Nakuona mama yangu.
Buju, najua jana uliogopa sana baada ya kuja nyumbani kwangu na kuanza kusikia sauti zisizokuwa za kawaida zikiita baba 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 baba. Hakika mi mwenyewe ile sauti iliniuzi sana, lakini baada ya kuondoka pale tulitafuta kila kona ya nyumba, tukaja kukutana na kijana ambaye aliruka ukuta. Yule kijana ni chokoraa, hana makazi, hana pa kwenda. Akawa tunamuuliza sasa, wewe kijana umeingiaje? Akasema nimeruka ukuta. Vipi, shida nini? Namtafuta baba yangu simuoni. Basi tukaamua kumsaidia kiasi cha fedha kidogo, akaondoka. Kwa hiyo nimekwambia hivyo ili siku nyingine usiwe unaogopa kurudi nyumbani kwangu. Hakuna shida, ile nyumba ni amani kabisa, sina mtoto, sina familia yoyote mimi pale.
Yaani kusema ukweli niliogopa sana. Niliogopa kiasi kwamba nikaanza kukuhisi vibaya wewe kwamba utakuwa ni mdungudungu ama ni mtu mbaya unataka kunizuru. Nikaondoka pale. Yaani pale nilikuwa natetemeka. Nilikuwa natetemeka hadi utumbo wenyewe unatetemeka, yani nilikuwa siko sawa kabisa. Kumbe ni kijana chokoraa alipotea njia ama?
Yule kijana anaonekana ametelekezwa na baba yake, ndio maana from nowhere tu aliruka ukuta akaingia pale akaanza kuita baba baba baba. Lakini tumempatia msaada, nadhani atakuwa salama huko alipo, kwa sababu tulimpa pesa nyingi kidogo, kama milioni 5 hivi.
Ni bora kwa kweli mlivyomsaidia, Mungu atawalipa. Maana siku hizi watoto wa mtaani wamekuwa ni wengi eh? Watu wanatelekeza sana watoto, unajua. Watoto wamekuwa ni wengi, yani wengi, watu wanahanyahanya tu hawana pa kwenda. Yani hadi sometime napata moyo wa kuwasaidia, lakini ndio hivyo, uwezo sina. Mimi namchukia mtu ambaye anatelekeza watoto ujue. Yaani kama ni baba anakataa mtoto wake, ama ni mama anakataa mtoto wake. Mimi huyo jamani, mimi namlaani. Walaaniwe wa baba wote wanaotelekeza watoto.
Basi achana nayo, inatosha, tupuzie hayo mambo, yashapita. Mimi nadhani usiku wa leo nitapata nafasi tena ya kuwa na wewe Buju, ama vipi?
Ni sawa baba, mimi niko tayari.
Sijui nacheka, sijui nalia, ni uchungu moyoni katika kitu ambacho Hamdala Kiuno amethubutu kukifanya na kitayagharimu maisha yake vikubwa mno. Ni kumwondoa kijana huyu. Hamdala Kiuno amekuwa na roho gani ya kikatili kiasi kwamba amedhulumu nafsi ya mtoto wake. Kamkoma mwanawe ko. Lakini dogo, nilikwambia na wewe lakini kwamba dogo huko usiende, utaenda kujitafutia matatizo.
Lakini hukutaka kunisikia ya Rabbi Mola. Mimi nina maono, najua kabisa kwamba yule bwana hakutaki na anaweza kukufanyia unyabumbu wowote kwa sababu thamani kwake wewe huna. Kama mama yako tu aliumwa pale nyanga nyanga ma stress manini na hakumsaidia kwa lolote kumweka sawa hadi akafariki. Wewe ni nani? Hangaike na mabao. Wewe ni mbegu tu za kiume kama mbegu nyingine mwanangu. Sasa amekutoa uhai, mimi nitafanyeje? Nitakaa na nani mimi hapa? Hey, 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 hey. Lakini nasemaje? Nasemaje? Hamdala Kiuno atailipa hii. Na atailipa kwa staili hii hii. Mshenzi mkubwa yule. Sasa mke wangu jana sinikapitiwa nkalala hapa. Nimelala hapa nikiwa live na amka asubuhi naangalia nakuta live yangu imejaa watu kama 3,000 hivi. Nikitizama followers wameongezeka kede kede walahi.
Hongera.
Yaani saa hizi nitakuwa naingia live kama kukesha nitakesha humu humu. Huyu nani anaitwa Josephat Msolo anasema, we mzee mjinga kweli, watu walikuwa wamejaa live wanacheka jinsi unavyojizalilisha. Ulikuwa unajamba usiku mzee. We mpumbavu we mshenzi kumbe.
We endelea tu baba, endelea na ujinga wako huo wa TikTok. Mimi niko hapa hadi siku utakayokuja kudhalilika hadi dunia nzima ikajua. We ni mjinga mpumbavu wewe. Unaacha mke wako unapigwa na baridi kule usiku, nimelala peke yangu. We uko hapa unalala eti unajisifia nimelala live, sijui watu wamepanda, followers wameongezeka. Kumbe ulikuwa unajamba jamba tu live.
Mke wangu hebu niache kidogo sawa eh? Hii kazi si kazi yako, haikuhusu kabisa, niwache. We nenda kaandae chakula huko bwana we.
Na bado huo ndo mwanzo tu nakwambia mjinga.
Ondoka bwana he. Na wewe ulotuma comment yako ya kijingajinga namna hiyo nishakubloko mjinga we. Huyu anaitwa Jennifer Mwangi anasema, sasa mzee wangu utabloko wangapi? Maana wote ni mashuhuda hapa, tulikuwa tunasikia the way unavyojamba katika simu hizi ni 10 over 10. We mjinga na wewe. Wewe mjinga wewe Jennifer we. Hebu niache kabisa we. Kama live yangu imekushinda ondoka. Sitaki ujinga mie.
Yaani zombe, hii ni aibu kabisa. Aibu kwa kweli, baba mzima, mbabu, na mimvi yako imekuja hadi kwenye makalio kweli. Baba wewe wa kuingia live na kuanza kutushura hivi, watu wanaanza kukusema kwenye live, afu bado upo tu. Bado uache hayo ma TikTok basi tena kudhalilika huko, lakini bado upo tu. Aibu. Hii ni aibu kabisa.
Aibu utaona wewe. Hatoki mtu hapa hadi kieleweke. Leo zile kelele za ajabu ajabu za kijinga hauwezi kuzisikia tena kwenye nyumba yangu Buju. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kuwa free to enjoy pamoja, tule maisha, usiwe na wasiwasi kabisa. Usalama ni 100%. Hapa ni kwangu mimi, sawa Buju eh? Kwa hiyo usiwe na shaka, naona kama unapata wasiwasi kidogo. No, usiwe na wasiwasi binti. Hebu niamini, hapa leo ni amani na tutakula, tutaenjoy vizuri kabisa pamoja.
Sawa dadi, nimekuelewa na wala sitaogopa chochote kile. Niko hapa kwa ajili yako.
Bosi, bosi. Bosi upo? Sam, vipi? Upo. Nipo ndani humu. Vipi ushamaliza kazi? Aisee, ile maiti imetoweka ghafla bosi.
Maiti tena? Dadi, kwa nini kitu gani kinaendelea jamani? Mbona sielewi? Kutishana maiti maiti tena vipi, imekuwaje?
I'm sorry Buju, usiogope, ni vitu tu vya kawaida. Acha niende nikazungumza na kijana wangu, halafu nitakuja.
Mi naogopa bwana dadi. I'm not comfortable kabisa. Naomba basi na mimi niondoke niende nyumbani.
No, hapana Buju. Lazima nitimize ahadi yangu ya kuwa na wewe usiku wa leo. Please, naomba unisubiri. Ni issue ndogo ndogo tu za kukamilisha. Usiogope, ni vitu vidogo tu hivi. Naenda kukamilisha na kijana wangu, tunaenda kuweka vitu sawa, then nitarudi.
Ya Rabbi, roho yangu mimi Buju. Kilanga komo. Komo kabisa. Na sijui kama leo nitafanikiwa kutoka salama hapa. Mungu wangu nisaidie. Toba ya Rabbi nisaidie. Eti maiti. Maiti imetoweka. Yaani hadi hapa sasa kwicho naolewa. Hadi hapa kwicho naolewa.
Kwa hiyo huyu mwanamke mie nikitoka naye hutoka. Tena mie nawahi kurudi nyumbani, yeye bado hajarudi. Hadi saa hii usiku wa manane mie narudi nyumbani mmechoka, njaa ya uma. Nikute chakula mke wangu kapika, mwanamke naye katoka na hadi saa hizi hajarudi. Kwicho naolewa. Walahi tena kwicho naolewa. Naolewa kwicho. Ah! Hasa ni bora kazi yake ningekuwa naifahamu. Kazi yake siifahamu huyu mwanamke. Anaondoka asubuhi, anarudi asubuhi. Usiku wote huu hatarudi hivi. Kurudi asubuhi. Kwa kweli mie sitoweza maisha ya namna haya. Lazima niende huko Buza Night Club nikawaulize, mke wangu hapa afanya kazi gani? Ni kazi gani hiyo usiku wa manane hadi kukuche? Na lazima nifanye hivyo, la sivyo mbungo yangu yaliwa. Halafu mie ni mwanamume sijaolewa. Mie ndo nimemuoa huyu binti. Kama imeshindikana hivyo kunyooka katika msitari, mie nampenda Buju. Buju mie nampenda, siko tayari kwa lolote. Mke wangu Buju. Buju rudi nyumbani weye Buju. Buju.
Oya mwanangu, mimi sijapenda hata kidogo mwanangu. Halafu si watoto wa kiume. Huo unaonekana kama umama fulani hivi kutangazia watu eti kwamba mimi umenilaza nje. Huo ni umama. Ishu za magetoni ziishie magetoni mjomba. Sasa vipi kuambia watu kwamba mimi umenilaza nje ili? Unawaambia watu umenilaza nje mimi ili?
Sasa wewe nawe mjomba una mind vitu vidogo hivi. Sasa ile si sanaa kama sanaa nyingine. Pale nilikuwa kwenye vibe la kuimba nini, tunajua kuingizia maneno kama vile anavyofanya DJ Facebook tu. Lakini sio kwamba eti nilikuwa na nia mbaya na wewe sijui kukutangazia ubaya. Hapana, it is just a vibe.
Vibe ndio uambie watu kwamba umenilaza nje mwanangu. Huo sio mama huo mwanangu, mimi sijapenda. Kuwa mshikaji wangu, kuwa. Mimi nakulazaga nje mara kibao shempe. Mara ngapi nakulaza nje mwanangu, nakuwa na demu wangu mle ndani. Lakini hujawahi kuniona eti nimekaa nawaambia watu au nashoboka shoboka tu nje kwamba eti sijui dogo nimemlaza nje, nilikuwa na demu wangu. Huo ni umama. Kuwa mshikaji. Mimi sijapenda kweli. Sijapenda. Alafu ukitaka tuharibiane mwanangu, mimi nitakuharibia sana, alafu hutaniweza. Kwa sababu mimi kuna mambo yako mengi sana ya kufichia mjomba. Nikiamua nimwambie demu wako kwamba huingizaji demu mmoja pale. Nikimwambia kwamba je, unaletaga kidemu kile cheusi kile chenye kiuno kama kimefyatika nondo kwenye kishundu, nimwambie na Ozalima. Ozalima!
Ah, kausha basi mjomba.
Mimi nikiamua na kuharibia dakika 0 dogo. Ozalima! Shemela!
Abe?
Nimwambie.
Shem.
Mambo?
Poa tu, vipi kuna shida? Jamani bana, jamaa yangu kama nimekukosea. Ilikuwa ni vibe tu bana.
Nikuharibie?
Tucharibiane mjomba.
Nyoko.
I'm very sorry.
Niambie Samu, imekuwaje tena? Bosi, katika siku ambazo nimeona mauzauza ambayo sijawahi kuyaona tangu nzaliwe, ni leo, katikati ya msitu, peke yangu nikiwa na koleo nachimba shimo kwa sababu ya kuhifadhi mwili wa yule kijana. Nimechimba hadi nikafika mahali ambako naona kabisa hapa kijana nikimfukia basi inakuwa ni safi. Sasa nimemaliza, nataka nigeuke nichukue maiti, naangalia pale ambako nimeweka ule mwili. Sioni mtu. Mtu kayeyuka, maiti imeondoka bosi. On how? Maiti inaondokaje Sam? Mbona kama unanichezea mchezo bana, eh? Maiti inatowekaje bana? Hebu niambie bana, ushamaliza kazi? Niambie umeshamaliza kazi bana. Wacha kuniambia hivyo, unanitisha mimi, unaniogopesha. Bosi, mimi sijawahi kukupa taarifa za kugushi hata siku moja. Huu nao kwambia ni ukweli mtupu. Kama ningemaliza kazi salama ningekwambia tu kwamba bosi, kazi yako nishaimaliza vizuri, nimeifanya kwa weledi mkubwa. Lakini nimefeli bosi. Sijafukia chochote pale. Yule kijana mwili wake ulishaondoka. Kaondoka kijana. Na sijui ni nani kamuondoa pale, kwa sababu ilikuwa ni kimya kimya. Mimi mwenyewe sijaona. Nimesikia tu wow, upepo mkali umepita, baadaye naangalia kijana hayupo. Sasa tunafanyeje?
Habari za leo bwana.
Salama tu. Karibu mjomba, unataka bia gani nikuhudumie?
Samahani, mie sijafuata bia ndugu yangu. Mie naja kumuulizia mke wangu anaitwa Buju. Toka jana tulikuwa na tofauti kidogo, alichelewa kurudi nyumbani, lakini nikaongea naye akasema kwamba amepata kazi katika hii baa ya Buza Night Club. Si ndio hii Buza Night Club eh?
Ndio yenyewe.
So dakta, mke wangu hufanya kazi hapa. Sasa nataka nijue Afanya kazi kitengo gani?
Buju, umesema Buju eh? Buju kwa kweli hapa hana kitengo chochote. Wafanyakazi wote kwenye hii baa mimi nawafahamu na tunajuana. Kwa hiyo Buju si mfanyakazi kwenye hii baa, labda kama ni kitengo labda cha umalaya. Na mara ya mwisho nilimuona akiwa ameshikana mikono na bosi bilionea maarufu sana anaitwa Hamdala Kiuno. Kwa hiyo life bila chenga, nikwambie tu kweli, demu wako huyo Buju yupo kwa Hamdala Kiuno saa hii anarusha tangi.
Samahani madam, bila shaka kampuni yenu inajihusisha na ukopeshaji wa fedha, si ndio? Ndiyo afande, kampuni yetu inajihusisha na ukopeshaji wa fedha na kauli mbiu yetu ni kopa pesa nyingi, lipa kidogo kidogo kwa riba nafuu. Asante sana binti. Mimi naitwa IGP Kombo, nimeambatana na Bwana Gura hapa, tumekuja kupata huduma ya ukopeshaji wa fedha, mimi nikiwa kama mdhamini wa huyu bwana. Anataka kukopa kiasi cha pesa shilingi milioni 10. Aha, karibuni sana, karibu Bwana Gura.
Naam.
Karibu, jisikie kama uko nyumbani, sawa eh?
Asante sana, asante sana.
Oh, karibu.
Nimekaribia.
Sawa, sisi tunatoa mkopo na mkopo tunatoa kuanzia milioni 1 hadi milioni 100. Kwa hiyo huyu bwana amesema kwamba anataka milioni 10. Sawa, huo mkopo tunatoa, lakini nilikuwa naomba radhi kidogo kwa sababu tayari mzigo umetuishia wa fedha, ila nahisi hadi kesho mida ya saa 6 mchana mzigo mwingine utakuwa umekuja wa fedha. Kwa hiyo kama mko tayari kuchukua mkopo niwaandikishe kabisa hapa ili kesho mje mchukue hizo pesa zenu.
Hawatachelewa sana maana kesho ndo siku ya mwisho yenyewe, ndo deadline hiyo.
Tulikuwa tunauliza kama kesho hiyo saa 6 ni uhakika kweli, kwa sababu kesho ndo deadline ya huyu bwana kupeleka hizo pesa za watu. Kwa hiyo tulikuwa tunataka uhakika. Kama uhakika kweli hadi saa 6 hiyo tukija hapa tutapata hizo fedha, basi tuandikishe. Ni uhakika afande, na kuhakikishia 100% hadi kufikia saa 6 mchana pesa zitakuwa zimeshafika hapa ofisini.
Okay, ni sawa. Kama kesho saa 6 mchana ni uhakika, basi atuandikishe ili kesho tukija sisi hapa tunapitia hizo fedha, halafu moja kwa moja kwa Hamdala Kiuno.
Tuandikishe madam.
Sasa nisikilize kwa makini Sam. Hii kesi tayari ishakuwa ngumu na tukileta mchezo haya mambo yatakuwa makubwa, alafu tutashindwa namna ya kuya control. Tunatakiwa tufanye hima kuanza mapema kucontrol haya mambo kabla hayajaanza kutucontrol sisi. Kwa hiyo mimi nikuombe kitu kimoja, katafute mtu ambaye ni mjuzi wa mambo haya ya kichawi na mizungu mizungu ya ajabu ajabu kama hii, ili aje tumpe kazi ya kuchunguza hiki kitu kwa kina, halafu atupatie suluhisho, kwa sababu hatujui yule kijana, je, kayeyuka pale, mwili wake umeyeyuka, kaenda wapi na ni nani aliyemchukua? Sawa bosi, nitahakikisha namtafuta huyo mtu unayemtaka haraka iwezekanavyo. Aise, we nani?
Mlinzi hapa, niko na mgeni wako bosi.
Hebu mruhusu aingie ndani.
Aingie.
Mwambie aingie ndani tu.
Okay, ingia. Ingia dada.
Aise, karibu.
Nimekaribia, lakini kabla sijawajazia nzi kwa kinyesi kole kole, nawaomba chonde chonde munipatie mke wangu niondoke naye. Msikodoe macho kufanya kama hamjui kinachoendelea. Siku ya pili leo mke wangu alala kwako bwana bilionea. Na kuomba chonde chonde, msije nkabadilisha nyumba yako ikawa kama tenki la choo, kama shimo ambalo lina takataka kinyesi mtupu. Namuomba mke wangu niondoke naye.
Aise, bwana wewe, acha kunivuruga akili kabisa, kwa sababu sasa hivi tayari nishavurugwa, nimechanganyikiwa. Usiniongezee ma stress nikakufanya kitu kibaya. Mimi sijawahi kumiliki mke wa mtu humu ndani. Sawa? Na ni nani kakwambia kwamba mimi nafuga wake za watu humu ndani? Alafu mjomba, sometime huo unatumia akili basi au fikira tu za kawaida za kiume. Wewe unakuta wanaume wenzako wamekaa wanajadili issue za pesa, wewe unakuja kuleta issue za mademu hapa. Wewe umemwona mwanamke, kuna mwanamke hapa? Sina kuuliza mjomba, kuna mwanamke hapa?
Wale wahudumu katika baa ile ya Buza Night Club si wenda wazimu wale, ni watu na akili za utimamu. Nimekwenda nikawauliza, jamani, mke wangu Buju hamjamuona? Alisema kwamba anakuja hapa kufanya kazi. Afanya kazi kitengo gani? Wakasema hana kitengo pale kazini. Lakini wamekuona bwana bilionea wewe Hamdala Kiuno umeondoka na mke wangu. Sasa mie nataka mke wangu. Bwana we nipeni mke wangu niondoke.
Aise bosi, kumbe huyu binti ni mke wa mtu eh? Lakini mimi nakumbuka aliniambia kwamba hajaolewa.
Sasa ndo nashangaa huyu bwana anakuja kutia kelele nyumbani kwangu kusema kwamba ni mke wake. Mke wake vipi wakati binti mwenyewe kasema kwamba hajaolewa? Se brother, huyu mwanamke mwenyewe ndiyo yupo huyo Buju. Tulimchukua pale klabu tukaja naye nyumbani, lakini alidai kwamba yeye sio mke wa mtu, yuko single. Kwa hiyo bro, mimi nikuombe tu ondoka kwenye majumba ya watu. Usitie fujo na kutia kelele kwenye nyumba za watu kwa sababu ya hawala. Huu ni hawala tu, wanawake wako wengi, nenda katafute mwanamke mwingine bwana.
White, nisikilize kwa makini White. Huyo si hawala huyo. Huyo si hawala wangu huyo. Huyo ni mke wangu wa ndoa, nimemuoa na hati ya ndoa ninayo. Nimemuoa kwa sheria zote za kidini. Naomba mnipatie mke wangu niondoke. Nipatieni mke wangu niondoke bwana nyie.
Ese, bosi, nakusikiliza, toa oda. Tumpatie mwanamke wake aondoke ama tummalize. No, hakuna haja ya kummaliza huyo. Hapa mwanamke wake hatampata na hawezi kufanya kitu chochote hapa, ataondoka tu. Mlinzi hapo nje. Bodyguard.
Nipo bosi.
Hebu njoo utoe hii takataka huyu. Alafu usiruhusu watu waingie ingie tu ovyo ovyo getini hapo. Watu wengine ni wendo wazimu, kama huyu ni mjinga mtupu huyu.
Okay, sawa.
Njoo umtoe hapa.
Halo, wacha niwaambie ukweli. Mie nimejipanga. Sijaja lele mama hapa kwa sababu nilijua mambo mawili yanaweza kutokea. Aidha mnipe mke wangu niondoke naye kwa amani, ama kutokee fujo. Sasa fujo hiyo mie mmejipanga nayo hiyo. Fujo mmejipanga nayo. Ngoja nikwambie ukweli tu. Nimefungasha kinyesi hapa katika boksa yangu. Hodi ya kimba. Tena kinyesi cha kutosha. Mie mkinigusa tu nabwaganya kinyesi nyumba nzima hii. Napaka kinyesi katika ukuta mweupe huu.
Bosi, yuko sahihi, hadanganyi. Hadanganyi wala, kwa sababu toka ingia hapa nasikia harufu ya kinyesi. Kwa hiyo tufanyeje? Tumpatie mke wake aondoke? Kwa kuwa tuna mambo mengi ya kufanya bosi, mimi nilikuwa naona ni heri tumpatie mwanamke wake aondoke, atatusumbua bure tu huyu.
Nipatieni mke wangu niondoke au nilimwaganye haro? Nauliza, niliachie haro?
Aisee, hebu punguza kelele basi kijana. Tunakupatia mke wako utaondoka. Hatutaki kabisa kelele katika nyumba yetu, kwa sababu tuna uwezo wa kukufanyia kitu chochote kile tunachotaka, lakini kindly acha tukupatie mke wako uondoke kwa amani kabisa. Shenzi, Sam, hebu nenda kamshtue yule binti aje.
Yes boss. Okay, sawa.
Babako Akambo aligoma kabisa kuondoka na wewe kwenda mgodini kwa sababu ya huo huo ulegevu wako. Unalegea sana mwanangu. Sometime japo wewe ni legevu sawa, umelelewa katika mazingira legevu, lakini jitahidi kukaza kuonyesha kwamba ni mwanaume ili upate michongo. Huko mgodini watu wanapata pesa bwana, wanafanikiwa. Wenzako wanaenda mgodini huko wananunua mapikipiki, wananunua mabajaji, na ungeenda huko labda ungepata chochote kitu, lakini we mwenzangu kulegea kulegea kule. Utalegea mpaka lini ngunga?
Mpaka kesho kiama.
Alafu mwenyewe unajua sifa, sasa ndo majibu gani au unanijibu? Eti mpaka kesho kiama. We mtoto wa kiume kaza, jikaze ngunga. Oho, haya ndio maana babako Akambo anakukataa.
We baba wa kambombo, bora uninyonge, misiache kulegea najijua. We baba wa kambombo, bora uniue, napendaga lege lege lagadaga.
Linanichekesha sometime, linakela, linanichekesha. Sasa ndo wimbo gani? Wimbo legevu. Yaani wewe ndo ulikuwa mwanaume legevu, kijana legevu Malindi nzima. Na huku ulivyokuja huku ndo utashika namba moja. Legevu kupitiliza. Eti mjomba Nchumali.
We mjomba Mchumali, bilionea. We Mchumali, mjomba Mchumali,
Nchumali bilioni. Mjomba Nchumali. Nchumali.
we Mchumali, bilionea.
Mjomba Nchumali bilioni. Kuna nini tena huko mwanangu?
Hizo tondozi, nyimbo za kumsifu mtu, jemedali, jitu ambalo limefanikiwa kitu. Huenda mumeo baba wa kambo mjomba Nchumali kaokota kitu, kapata fedha, katajirika.
Mjomba Nchumali.
Bilionea, we Mchumali,
We Mchumali bilionea. Mjomba Nchumali. Eti mjomba Nchumali mjomba Nchumali bilionea.
we mjomba Nchumali, bilionea, we Mchumali, mjomba Nchumali.
Katajiri.
Inatosha, inatosha, hebu subirieni. Wewe fungua mlango wewe.
Ingia, ingia tu, mlango uko wazi.
Wewe fungua mlango. Fungua mlango.
Karibu, mlango uko wazi baba.
Nifungulie mlango.
Ko baba mjomba Nchumali, mbona kudamshi hivyo baba hadi unanitisha? Halafu umesindikizwa na vingeregere kabisa, watu wanakuimbia. Kulikoni baba?
Nimeokota dhahabu, jiwe kubwa lenye thamani ya shilingi bilioni 3.5. Nimelala masikini, nimeamka masikini, tajiri.
Yani chumba kinatisha ya Rabi. Mungu wewe, naomba unisaidie nitoke salama hapa leo. Chumba kinatisha. Toba, wewe nani? Mame. Wewe.
Tulia binti, unakwenda wapi? Hakuna sehemu utatoka. Mboga ya gaidi. Wewe ndo mboga ya gaidi.
Mboga ya gaidi ndo nini? Kivipi yani? Mimi sijakuelewa. Kwanza wewe ni nani?
Utanijua tu. Mboga ya gaidi. Yaani umekosa mtu wa kumtunuku kitumbua. Unakuja kumpa mtu kitumbua gaidi katili ambaye amediriki kumuua mpwa wangu. Sasa kama wewe ndio mboga yake na yeye ndio ugali, basi mimi napita na mboga.
Msubiri kwanza baba. Mimi sio mboga yake. Mimi nina mume wangu anaitwa Athmani Kwicho. Mimi huyu bilionea sio mume wangu.
Aha, kwa hiyo unamaanisha kwamba ulikuwa unagawa utamu. Ulikuwa unagawa uroda, si ndio? Wewe kamalaya, umetoka kwa mume wako hujatosheka, umekuja kuimwaganya kwa jitu katili. Sasa ndo vile vile tu, wewe ni mboga. Ndio maana nakuita wewe ni utumbo. Utumbo wa nani? Wa Bwana Hamdala Kiuno. Sasa kama wewe ni utumbo wa Hamdala Kiuno, nikikuchukua mimi maana yake nimechukua utumbo wa Hamdala Kiuno. Naondoka na wewe leo.
Naomba unisamee baba, nipo chini ya miguu yako. Mimi sikujua kama hili jitu ni jitu katili kwa kweli, mimi sikujua kabisa. Naomba unisamee, mimi sina kosa.
Mimi naelewa basi. Ninachojua wewe ni mboga ya Hamdala Kiuno. Ili ni muuzi Hamdala Kiuno. Sasa mimi nachukua mboga yake. Naondoka.
Buju, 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 we Buju, Buju.
Aha. Buju. Aise we Buju. Buju. Ina maana huyu binti hanisikii au ananifanyia makusudi? Buju. Buju, hebu acha utani basi, unahitajika na bosi huku sebuleni. We Buju, kuna kipengele au niingie ndani? Buju. Sasa nikiingia ndani unaweza nikamkuta yuko uchi maskini au kalala. Buju. Acha niingie. Ona sasa ni kitu gani kinaendelea hiki jamani? Hamna mtu humu ndani. Sasa kaenda wapi tena huyu binti jamani aise? Ah. Buju! Ah. Unajua kijana, mimi siwezi kusema hii ni fumanizi, hapana. Hii sio fumanizi kwa sababu fumanizi ni ile ambayo mtu anachukua mke wa mtu na anajua kabisa kwamba huyo ni mke wa mtu, anafanya hivyo kwa makusudi tu. Lakini mimi nilikuwa sijui chochote, na kizuri zaidi nilikaa na mke wako nikamuuliza maswali, akasema kwamba yeye hajaolewa, yuko single. Basi ndio maana mimi nilikuwa na uhuru huo wa kumchukua na kumleta nyumbani kwangu. Lakini ningejua kwamba ni mke wa mtu, ningeweka mipaka ndugu yangu. Kwa hiyo naomba unisamee sana. Ngoja jamaa amlete mke wako, uondoke naye na usiende kumnyanyapaa kwa sababu mimi sijafanya naye chochote kile.
Ah bwana, mnajua nyie ndio mwajua kila kitu kinachoendelea. Muwe mmeitenka au hamjaitenka, ninachokitaka mie mke wangu nimpate akiwa salama salimini, niondoke naye nyumbani. Nampenda sana mie huyo mwanamke.
Anyway, we amini tu unachoamini, lakini nikukanye. Usije ukaenda mtaani ukaanza kubwabwaja ukasema, oh, nimekwenda kwa Hamdala Kiuno, nimemchukua mke wangu kirahisi tu, nimemfumania naye. Mimi ningekuwa na uwezo wa kubaki na huyu mwanamke na wewe usingenifanya chochote kile. Lakini tu kwa sababu nina mambo mengi ya kufanya, kichwa changu cha moto. Sihitaji tena bugudha na mtu mwingine, nahitaji muda. Ndio maana nimekupatia mke wako uondoke naye. Lakini anytime nitakapomhitaji huyo mwanamke, kwa sababu nampenda sana huyo binti mrembo, kanivutia, nitakuja kumchukua.
Aha. Sawa, ngoja tuone itakuwaje, kwa sababu mie mwanamke wangu nampenda na niko tayari kwa lolote lile litakalotokea. Afe kipa afe beki, Buju mie atabaki kuwa wa kwangu. Nitakufa, mutanizika, nitafufuka, nitahakikisha Buju anakuwa wangu milele daima.
Okay, tutaonyeshana huo undindili, alafu tuone bilionea mwenye fedha maarufu na kijana Kabwela Malupunga Pukumolubua nani mwamba.
Bosi, niambie. I say I don't know what is going on in this house. Kwa kweli yani nachanganyikiwa kiasi kwamba naona mauzauza ambayo sijawahi kuyaona tangu nzaliwe. Nimeita takriban dakika 10, Buju Buju Buju. Buju haitiki. Nikadiriki hadi kufungua mlango ili nitizame Buju kwa nini haitiki, au hayupo au kalala. Naingia chumbani hamna mtu. Buju katoweka. Ah, bwana we, utakuwa hujamtafuta vizuri. Kwa sababu wakati namwacha mle ndani yule binti alikuwa na hofu na woga. Nadhani atakuwa amejificha mahali. Se bosi, najua unaufahamu vizuri umakini wangu kwenye kazi. Siwezi kuja kukupa taarifa wakati sijafanya uhakiki vizuri. Mimi nimetafuta kila pembe ya kile chumba, hamna mtu mle ndani, na mlango ule ulifungwa kwa nje. Yule binti anaonekana mle ndani katoweka, sijui kapitia wapi. Ase jamaa yangu, kama unavyosikia, Buju katoweka.
Huyo Buju alotoweka si Buju wangu mie. Buju wenu. Mie Buju wangu mie bwana namtaka. Namtaka Buju wangu mie.
We unamtaka Buju gani tena mwanangu? Mbona huwi muelewa we mwanangu wewe? Buju hayupo mle ndani, Buju katoweka. Hebu elewa basi, Buju katoweka, hayupo.
Namtaka Buju wangu. Baba, kwanza kabla sijakupa pongezi zako, kwanza umependeza sana. Sema basi asante.
Asante sana.
Ehe, swadakta. Hongera sana mme wangu. Kusema ukweli, yani ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ni kama Mungu tu alikuwa anakwambia, hebu nenda huko mgodini kachukue ubilionea wako. Na ni kweli, umeenda mgodini, umelala siku moja, leo unarudi hapa nyumbani kwa vigeregere. Kusema ukweli, mimi nakupa pongezi sana mme wangu. Hizo bilioni 3.5 ni pesa nyingi kwa mwanaume ambaye ana plani nzuri za maisha, anafikiria na anasikiliza ushauri wa watu ambao kidogo anampa wa kibiashara. Zitakuwa ni pesa nyingi kabisa hizo ukiziwekeza.
Twende kazi.
Ko? Linacheka kibilionea. Yaani hadi kicheko chako kimebadilika babangu. Mimi ni kushauri tu jambo la msingi la kwanza la kufanya kwenye hiyo pesa. Nunua nyumba, tafuta nyumba nzuri yenye thamani ya kibilionea ambayo inaendana na thamani yako ya pesa. Kwa hiyo nadhani kama milioni 500 hivi unapata nyumba nzuri sana, kubwa, safi kabisa ambayo inaendana na thamani yako. Sasa hivi wewe sio mtu wa kuishi kwenye kipango hiki, maana hiki ni kibanda tena kwako, bilionea mkubwa mwenye 3.5 billion. Wewe sio kukaa kwenye kipango hiki.
Asante sana kwa ushauri. Lakini mimi sijatafuta fedha kwa sababu ya kununua nyumba ya kifahari. Nimetafuta fedha kwa sababu ya kwenda kulipiza kisasi kwa wale wote waliokuwa wananitukana ba. Yaani nataka nikaweke heshima ba. Alafu kuna mijitu humu kwenye live yangu inajifanya hiyo kama heti kwamba haijawahi kutushula. Alafu inachukulia kama ishu ya kutushula ni swala ambalo si la kawaida kwa binadamu. Ni ishu ya kawaida tu, kila mtu hutushula humu. Au niambieni kuna mtu ambaye hatushuli humu? Kama wewe hujawahi kujamba, sema humu ndani hujawahi kujamba. Huyu anasema mimi huwa na tushula lakini sio live kama wewe bila chenga. We mshenzi kweli wewe, koma. Na huyu anaitwa Farida Kiziga anasema watu wanatushula wote lakini sio mbabu kama wewe kutushula live bila chenga. Hiyo ni aibu. Aibu utaona wewe. Tutaptapu jamani, tuachane na hawa mafala wachache na tap tap share live, tap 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 share live, tuma gift. Kama huna gift basi tap tap. La huna cha kufanya katika live yangu, ni heri utoe kishundu hapa. Sihitaji watazamaji wanaonitolea mimacho tu, siuzi sura mie hapa. Tap tap ya screen, tap tap share live. Tuondoke, tuondoke. Huyu anaitwa nani? Jo nani? Shemtoi, Shemtoi, kama nakujua we kijana we. We ni superstar we, unaimba imba. Anasema nipandishe mzee Zumbe. Sawa, nakupandisha. Nakupandisha kwa sababu tu wewe ni star, nakupandisha. Nakupandisha hivyo, lakini ukipanda hapa uwe na jambo la msingi la kusema, sio kubwabwaja tu, sipendi mimi.
Mzee Zumbe huyo, Zumbe.
Nakusikia kijana, bonga bonga.
Najua jana usiku nilikuwa kwenye live yako.
Aha, ulikuwa kwenye live yangu na wewe usiku jana eh?
Ndio, nilikuwa na rekodi kila kitu unachokifanya. Ni play video.
Okay, haya sawa sawa.
Umeruhusu ni play?
Nimeruhusu, sawa, play.
Sikilizeni.
We kijana naye kumbe mshenzi kumbe. We kijana na kublock wewe. Mshenzi. Na kublock tena ukome ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako wewe. Shenzi time. Na hiyo video ifute. Ifute hiyo video kabla sija kukamata wewe kijana wewe.
Sasa utanifanya nini mzee wangu? Wewe
Kwanza shuka kwenye live yangu. Na kubloko. Bosi, kwa nini kwanza umemruhusu akae hapo? Aisee wewe, hebu nyanyuka kwanza hapo.
Sinyanyuki hapa.
Nyanyuka hapo wewe.
We nyanyuka bana.
Sinyanyuki na hapa siondoki hadi mnipatie Buju wangu niondoke naye. Namtaka Buju wangu. Halafu sikilizeni nyie wauaji. Kama Buju mmemtoa kafara ili mradi muendeleze ubilionea wenu. Sasa hapa mimi nawaambia Buju wangu mie nitampata, mtarudisha hiyo kafara. Namtaka Buju wangu. Wauaji, namtaka Buju wangu. Jamani wauaji, namtaka Buju.
Aisee Sam.
Yes boss.
Msala huu, poteza ushahidi.
Nimalize.
Maliza.